Urembo wa Tanasha Donna wa sasa unazidi kupagawisha watu, yani amekuwa na kamvuto fulani hivi kakupendeza machoni pa watu kiasi cha kwamba akiposti picha yoyote sasa hivi anakuwa na reaction kubwa sana. Watu wanaenda pale kumwaga makopa na kuweka like kama zote, huku akisema kwamba hakika huyo ambaye yupo sasa hivi na Tanasha au anayemiliki Tanasha kwa sasa basi anaenjoy. Kuna vitu vya ziada ambavyo anavipata, kwa sababu unafahamu alipokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz hakuwa na kamuonekano haka kwa sasa hivi. Watu walikuwa wanamwambia yani ni ule uzuri tu ama urembo wa kwenye sura, lakini sehemu nyingine huko ilikuwa oh, mpaka wengine wakawa wanajiuliza sasa ni kitu gani hiki? Lakini unajua kwenye mahusiano, mpaka mtu kuanza safari ya mahusiano na mtu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaangaliwa. Mahusiano kuna vitu vingi sana ambavyo vinajenga au vinasababisha mtu fulani aweze kuwa na mtu fulani. Pengine wewe ukitazama unaona kama hana hadhi ya kuwa na huyu, yaani kuna vitu vingi sana vya kuviangalia, sio uzuri tu wa kimuonekano, lakini kuna vya ziada vingine. Unajua kila mmoja anaingia kwenye mahusiano akiwa na vitu vyake ambavyo anavitazamia ama vitu ambavyo ama sifa ambazo anazihitaji kutoka kwa mtu ambaye yuko naye, aidha ni mwanaume ama mwanamke. Kwa maneno ni mengi sana yalikuwa yanasemwa kwa kipindi kile, lakini sasa hivi tumemuona namna ambavyo Tanasha Donna anazidi kuwa na mvuto kutokana na mabadiliko makubwa sana aliyokuwa nayo kwenye mwili wake, huku wengine walisema kwamba amefanya surgery kwa ajili ya kumvutia zaidi Diamond Platnumz, kwamba mabibi mamas wengine wote wamefanya surgery ikiwemo Zari yule juzi kati tu hapa ametuthibitishia kwamba ni kweli surgery inahusika kwenye mwili wake. Yes, kwa maana kwamba amefanya surgery ya tumbo, ila watu wakasema hapana Zari, wewe sio tumbo tu, bali hata huko nyuma pia kuna vitu ambavyo umeviongeza na kuvipunguza ili uwe vizuri, lakini na hata hapo kifuani pia Hamisa Mobetto tumeona na amefanya surgery na kaumbo fulani hivi ama na kamuonekano fulani hivi amazing, akivaa nguo yoyote inamkaa vizuri sana. Wengine wakawa wanasema huenda Hamisa Mobetto ndiye aliyemshauri Tanasha kufanya hivyo kwa sababu wamekuwa na kaurafiki fulani hivi, na ule urafiki ulipokolea ndipo Tanasha Donna akawa tumemwona na mabadiliko hayo hapo. Sasa watu huko mtandaoni mara tu baada ya Tanasha Donna kushare picha fulani hivi, kuna vitu ambavyo amevizungumza kwa habari ya kwamba yani wanamlaumu sana Diamond Platnumz kwa kumwacha huyu binti, kwa sababu kumbe kwa upande mwingine ni mcharo kiasi hiki. Yani wanalaumu kwamba imekuwaje umempoteza mtoto mzuri kama huyu. Na licha ya urembo wake Tanasha Donna amekuwa na ile hali fulani hivi ya kutulia, hanaga papara papara. Unakumbuka kipindi kile alisema kabisa kwamba yeye kiki yake itakuwa ni mziki. Na na ni kweli ukimwona Tanasha anazungumzia basi ni kwa vitu vingine tu, kwa sababu amekuwa na focus zaidi kwenye familia pamoja na mziki wake, yeye mtoto pamoja na mziki, ndio vitu ambavyo sasa hivi amefocus navyo zaidi, na alisema kabisa kiki yake itakuwa mziki. Kwa hiyo ile kustay low ama kukaa kwake kimya, kutokuwa na kiki za ajabu ajabu ama drama za ajabu ajabu, kunafanya watu wengi sana wafikirie kwamba Diamond kuna vitu vingi sana ambavyo amevipoteza kwa kutokuwa na huyu binti. Pengine kuna vile tu madhaifu madogo tu ambayo ameangalia na kuweza kumwacha, lakini hakuwa na hatia kabisa ya kuachwa. Na ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba ukimwona mtu ameachana na mtu, ukimwona mtu yupo kwenye mahusiano na mtu, basi jua kwamba kuna vitu yeye mwenyewe binafsi vilivyomvutia kwa huyo mtu. Pengine kwa wewe, kwa macho yako ya kawaida hauwezi ukaviona, na pengine ukiviona unaweza kuona vistahili kabisa, lakini yule aliyekuwa naye ndo anaelewa zaidi, ama yule aliyeachana naye ndo anayeelewa zaidi. Mengi sana yalisemwa pale ambapo Tanasha alipoachana na Diamond Platnumz, ikiwemo familia wakatoa siri za ndani kwamba Tanasha alikuwa mvivu, hakuwa anajua kufua, alikuwa hapendi kupika, yani anamnunulia mume wake tu, anamnunulia Diamond vyakula vya nje, vichipsi chipsi na kadhalika. Sasa mtu ametoka kwenye mashow huko, jasho linamtoka na ni kazi ambazo zinahitaji ule chakula cha nguvu kweli kweli, afu mwanaume yule unakuja chakula cha maana hakuna, kuna vichipsi chipsi tu. Ndugu akasema jamani, embu tupishe, umefocus tu kwenye mziki. Ndio mama Dangote alimwambia hapana, Haiwezekani ufanye mziki na yeye afanye mziki. Sitaki mtoto wangu afunge ndoa ama awe na mke ambaye anafanya naye kazi moja, kwa sababu itakuwa ni mambo mengine hayo. Unatakiwa ukae uangalie familia, uangalie mtoto. Yes, umshughulikie mume. Sasa na wewe naye unaanza kusafiri kwenye ma-event mara nchi hii mara nchi hii. Sasa kutakuwa na kitu gani hapo? Kwa vingi vilisemwa, lakini sasa hivi kutokana na muonekano wa Tanasha, wengi wanasema Diamond Platnumz ametumia, yani amepoteza vitu vingi sana kwa kumwacha Tanasha Donna, kutokana na kwamba Vile vijitabia tabia ambavyo walikuwa wanavisema kule, sasa hivi watu wanaviona mbona Tanasha hayuko hivyo, ni mpole binti wa watu, na si kwamba hawezi kulea, kwa sababu tunamuona namna ambavyo Nasibu anavyokuwa vizuri kabisa. Ni jambo ambalo linaomboa. Yaani ukimwangalia tu Nasibu, wao wenyewe waliosema kwamba Tanasha Donna hawezi kulea, hawezi kumhudumia mtoto nini, yani wanaumbuka. Ni kwa nini naongea hivi? Tanasha Donna kupitia kwenye Instagram page yake amekuwa ni mtu ambaye kuna picha picha ambazo anazishare, na kutokana na muonekano wake sasa hivi nguo yote vile anayoivaa anakuwa anapendeza na watu wengi kumwaga makopa kama yote. Sasa hapa kuna hii picha ambayo ameishare mapema kabisa akiwa amevaa gauni lake rangi ya kijani na sneakers zake. Kuandika caption kihivyo, aliwatagi tu watu kadha wa kadha hapo, ila kwenye comment huku watu wakawa wanasema jamani, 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 yani bado ni mtamu wewe, ni mzuri, ni mrembo, bado unavutia. Yani wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz amewezaje kukupoteza wewe, ama amewezaje kukuacha mtu kama wewe? Yani unajua, lakini hizi comment zao zinalenga kote kote, ukiachana na urembo, lakini pia na tabia ambazo amekuwa nazo Tanasha Donna za upole. Huyu alicomment akasema, lovely still wondering how the evil Diamond Platnumz managed to lose you. Yani anasema lovely, yani inapendeza, amependa ama anavutia, unaona. Na bado anashangaa Diamond Platnumz aliwezaje kumpoteza. Yani bado anashangaa mwenyewe binafsi, anawaza kwamba Diamond aliwezaje kukupoteza mtoto mzuri kama wewe. Huyu akasema lovely still wondering how Diamond Platnumz managed to lose you, love you. Naye amezungumza kile kile kwamba lovely, yani hivyo na anashangaa kweli Diamond amewezaje kumpoteza mtu kama Tanasha. Tunarudi pale pale, sababu ni nyingi sana. Ukiona mtu ameachana na mtu, basi jua kwamba pengine si urembo tu. Urembo sio kigezo cha mtu kuwa kwenye mahusiano na mtu fulani. Yaani kuna wengine swala la muonekano ama urembo, mvuto tu kwenye sura huwa ni kigezo cha namba 3 ama namba 4. Kuna vingine huku namba 1, namba 2, namba 3 ambavyo wanaviangalia zaidi zaidi kuliko muonekano tu wa nje. Kwa sasa hivi watu wanasema hivyo kutokana na kwamba Tanasha amekuwa na mvuto fulani hivi kutokana na hayo mabadiliko aliyofanya kwenye mwili wake, surgery ya tumbo, sasa hivi ana flat tumbo, yani tumbo lake ni wanaita flat tummy, lakini hata huku nyuma pia Tanasha Donna hakuwa na shape kama hiyo alivyokuwa na mahusiano na Diamond. Kwenye mahusiano na Dai hakuwa hivyo kabisa, hata na kakitambi alikuwa nako, lakini pia hakuwa na kashepu hako. Ndio maana sasa hivi watu wanajiuliza hivi imekuwaje, kwa sababu mtoto bado ni mbichi, mtoto bado unazidi kupendeza, unaendelea kuvutia. Sasa Diamond ni kitu gani ambacho alikiacha hapo? Japokuwa kuna wengine nimeona wamecomment huko wanasema jamani, mbona una sura ngumu hivyo? Unajua kwenye msafara wa mamba tena. Yes, kwa hiyo wengine wanamwambia una sura ngumu wewe, lakini tuangalie kile ambacho kimesemwa na wengi ni kitu gani. Kilichosemwa na wengi ni kwamba anapendeza. Comments za wengi sana ni makopa kopa. Wanamwambia Mama NJ Green looks good on you. Mwingine akamwambia just keep the good focusing and God will take you to where you belong. Kwa hiyo wengi wanamwambia my beautiful queen na mambo mengine kama hayo, you killed it, you amazing, pretty always, yani hivyo she killing it. Na wengine wanasema Tanasha mapozi, kwa namna ambavyo anazidi kujiweka vizuri na kutuonyesha ile hali ya kuwa na stress na kuendelea zaidi na kazi yake, huku akijiweka mbali kabisa na story story za mitandaoni. Na ndio maana kati ya watu ambao hawazungumzwi sana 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 kwamba kuwekwa kikaoni ama kwenye vikao kujadili wa kuhusiana na mambo haya kadha wa kadha, yani Tanasha Donna huwa mkuti, ila Zari, Hamisa Mobetto, Wema, sijui nani, kwa wiki unaweza kukutana nao mara 2 ama mara 3, lakini Tanasha amekuwa haonekani kabisa huko. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho watu wengi sana wanasema Diamond hapa amepoteza kitu kikubwa sana, na hatujui imekuwaje kuwaje mpaka akaweza kumpoteza binti mzuri, mpole, mtulivu, mwenye akili ya utafutaji kama huyu Tanasha Donna. Vingine hatuvijui vya ndani, kwa maana vingi tulisikia kama nilivyokuambia, mara hawezi kupika, mara hawezi kufua, mara hawezi nini. Sasa hayo ni mambo ambayo unaweza ukaishi na mtu taratibu. Unajua sometimes vitu hivyo vinategemeana na malezi, ameishije ishije huko kwao, lakini ukienda naye taratibu, sio kwamba kwa habari tu hawezi, labda mtu aseme hapendi.
Yes, yani vile uslay slay fulani hivi apendi, lakini kama anaweza kurekebishika basi unarekebisha tu, then mambo mengine yanaendelea. Sasa ndo hivyo. Je, na wewe kutokana na muonekano wa Tanasha, namna ambavyo vijitabia tabia vyake vilivyo, unadhani Diamond Platnumz atapata tabu sana kumpata mtu mwenye sifa za upole na utulivu, utu kama Tanasha Donna, plus urembo wake wa sasa hivi? Kuna vitu vingine naomba kitu kisipopewa matunzo hauwezi ukakijua vizuri kwa undani wake kilivyo. Kuna vitu vingine mpaka vibrashiwe ndo vinaonekana kwamba ni vizuri, ni kama viatu hivi, vikiwa na vumbi unaviona vibaya vibaya, rangi ikianza kutokotoka, lakini vikipigwa polish pale, vikipigwa kiwi nini nini, vinakuwa vinawaka. Kwa hiyo hata Tanasha kipindi kile naona kabisa yani hakuwa hivyo star kihivyo, jina lake lenyewe tu lilikuwa kutokana na Diamond, lakini alipoingia kwenye mziki sasa na akajua kwamba natakiwa niwe hivi kimziki zaidi, akajibadilisha, na ndio maana sasa hivi tunaona yale mazuri ambayo yalijificha kwake, mpaka wengine kumlaumu Diamond kwamba ni kwa nini ameachana na Tanasha. Hebu achilia komenti yako hapo, nayo unalaumu Diamond ni kwa nini ameachana na Tanasha, kwamba hawezi akapata msichana mwingine mrembo, lakini pamoja na